Vigelegele kwa Yesu.
Chezea Mungu wa mama mwanzilishi. Hai. Cheza. Cheza.
Cheza.
Cheza.
Cheza.
Milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele ni Yesu.
Ah, wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele ni Yesu.
Oh, wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele ni Yesu.
Oh, wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele ni Yesu.
Wa baraka.
Yesu, ni Yesu.
Wa baraka.
Yesu, ni Yesu.
Wa baraka.
Yesu, ni Yesu.
Wa milele.
Yesu, ni Yesu.
Oh, anaweza.
Yesu, ni Yesu.
Oh, wa baraka.
Yesu, ni Yesu.
Wa baraka.
Yesu, ni Yesu.
Wa baraka.
Yesu, ni Yesu.
Inua Yesu, inua. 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 Cheza ya Yesu, cheza. Cheza ya Yesu, cheza. Cheza ya Yesu, cheza. Cheza ya Yesu, cheza. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Shangilia Mungu wa mwanzilishi.
Kuna raha oh, kwa Mungu wa mwanzilishi oh. Oh, kuna raha oh, kwa Mungu wa mwanzilishi oh. Eh, njoo uone.
Makofi kwa Yesu. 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 Makofi kwa Yesu.
Makofi.
Makofi kwa Yesu.
Makofi.
Makofi kwa Yesu.
Makofi.
Makofi kwa Yesu.
Makofi.
Vigelegele.
Ametenda makuu, e makuu, e makuu. Ametenda makuu, o makuu, o makuu, makuu. Ametenda makuu Bwana, makuu. Ametenda makuu, makuu. Ameponya Bwana, ametenda makuu, e makuu. Ameinua Yesu, ametenda makuu, makuu. Abariki Yesu, ametenda makuu, makuu. Celebrate Jesus! Hey!
Amen.
Chezea Yesu.
Cheza.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Naimba shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Naimba shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Mama shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe kwa Yesu. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Baba shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe. Haleluya, shangwe kwa Yesu.
Nasema shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Oh, shangwe kwa Yesu, eh. Oh, shangwe kwa Yesu, eh. Oh, shangwe nasema. Oh, shangwe nasema. Oh, shangwe kwa Yesu, eh. Oh, shangwe kwa Yesu, eh. Oh, shangwe nasema. Oh, shangwe nasema. Eh, kuna mziki wa Yesu.
Haleluya.
Anastahili sifa na utukufu.
Amen.
Cheza ya Yesu cheza. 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 Rukia Yesu ruka. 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 Vigelegele. Ah! Tuende wapi?
Haleluya.
Tunamchezea Mungu wa mama mwanzilishi.
Amen.
Kuna raha. Oh, kwa Mungu wa mwanzilishi. Oh, kuna raha, kuna raha, kuna raha. Oh, kuna raha.
Hallelujah.
Yeah. Tuende wapi?
Shangwe.
Hakuna.
Oh, shangwe kwa Yesu we. Oh, shangwe kwa Yesu. Oh, shangwe kwa Yesu. Oh, shangwe kwa Yesu. Oh, kwa wema wake. Oh, uzima wake. Oh, amani yake.
Watu wa Mungu wanauliza, Rimba, kwani ni nini?
The men of God asked, Rimba, what's wrong with you?
Wewe unastahili kupona.
You ought to be well.
Kazi ulizonazo hapa Miracle, wewe unastahili kubarikiwa na kupona.
The works you are doing in Miracle. You ought to be blessed and be healed.
Lakini nikawa na desturi ambayo haipendezi Mungu.
But I had a manner that never pleased me.
Mtu wa uchungu saa yote tu.
One of bitterness every time.
Kakitu kadogo desturi.
Something petty. Okay.
Nikiingia ndani ya nyumba, pepo ananiambia mbona huyu amepanga vitu huko na wewe ulikuwa umepanga huko.
When I get to my house, the devil tells me, why has she arranged these items in this side?
Lakini desturi sio ya kuacha chakula. Akipika chakula,
But when she cooks food, everything down.
lakini kuongea na mtu si.
But talking to such a person, I could not talk to her.
Kimwili hicho kikawa kinanitenganisha na Mungu.
That kind of state was separating me from God.
Na bidii kuungamalana, lakini nashindwa, mbona uzima hauji kamili?
So diligent to confess, but I'm failing to know because there's an area I don't please him, God.
Maana nina mahali sipendezi Mungu. Siamuriki.
I'm not commandable.
Nina desturi.
I have a manner with me.
Desturi.
A manner.
Desturi.
A manner.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi angalia desturi gani yako unayo inakutenganisha na Mungu.
So look very, which manner of life do you have separated from God?
Yaweza kuwa hata mkeo amekuzoea, hata havimkwasi tena.
Maybe your wife is used to you. She's no longer offended by you.
Lakini je, hiki ni kimungu?
But is it a godly way?
Yaweza kuwa hata mumeo amezoea kwamba hata kikuona umepika chakula na umeweka mezani na huli, anajua huyu aonekana hana amani.
Maybe your husband is used to you. Seeing you cooking food and not eating. She knows you don't have peace with it.
Hata azungumzi na wewe, anakuacha walala, utalala jikoni, utalala mtaruni, anajua leo yaonekana mama huyu amekwazika.
He doesn't talk to you. He leaves you sleep wherever you sleep, knowing you are not good today.
Hata akiuliza, ukiulizwa kesho, mbona jana ulilala kule mitaruni?
When he's asking, maybe, when you're asked in the following day,
Korido ya kwenda washroom, kwani wewe hunijui?
why did you sleep in the kitchen? Don't you know me?
Basi anakujua kweli huyu na amekuzoea kweli, lakini nawe desturi yako hii Mungu atafanya kazi.
So he knows you well, and he's used unto you. But your manner, God won't work with you because you don't love God.
Maana hupendi Mungu. Utafuta uzima hautakuja.
You'll seek for wellness, it won't come.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema anafanya kazi na wampendao katika kuwapatia mema.
That's why he says, he works with those who love him in giving them good things.
Ndio uangalie pepo anakufanya mtumwa kwa desturi gani, siyopenda Mungu.
Look very well. How does the devil enslave you?
Mimi mpaka nilipofundishwa ndio nikajua mimi kumbe sipendi Mungu.
It's until I was taught, then I knew I don't love God.
Mtu wa uchungu saa yote, na Mungu anasema wengine hufa kwa uchungu wa roho wasione mema.
One of bitterness every time. And God says some die of spirit vexation, or to say, we come from death and get to life because love brethren.
Tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu. Amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima unakaa ndani yake.
One hating his brother is a murderer and no life abiding in him.
Mimi uchungu huu saa yote nyumbani huu.
For this bitterness with me every time at home.
Je, nikaitwa leo, je naenda mbinguni?
Suppose I'm called today, will I get to heaven?
Nikajibu mwenyewe hapana.
I say to myself, no.
Nikasema Bwana nataka uniokoe.
I said, Lord, I want you to save me.
Oho, akaona kumbe Rimba ameanza kupenda sasa.
He saw me now, I'm ready to love.
Mpaka wewe mwenyewe utake
It's until you are ready yourself
kutoka katika mabaya.
to get out of evil.
Na Yesu alisema atakaye na aje.
And Jesus said, whosoever wills, let him come.
Ujue hali yangu hii na desturi yangu hii, huku sikupenda Mungu, huku mtu wa kuchafuka na maneno madogo madogo tu.
You should know my state here, my manner here. I don't love God in this manner. One who is violent because of petty things here.
Hata watoto wanajua baba huyu au mama huyu, ukimwona hivi ujue amechafuka.
The children know very well you are violent that time.
Basi nawe utaona mgeni wako ni shetani saa yote, maana una desturi isiyopendeza Mungu.
So the devil will be visiting you every time. Because you have a manner that doesn't please God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kataa hali kama hiyo,
Reject such a state in you.
maana Mungu anataka afanye kazi.
Because God wants to work.
Anasema
He says
atutukuze
to glorify us
kwa kutupatia mema,
in giving us good things.
lakini ni wale wapendao, wasio na desturi za kuchukiza Mungu,
But those who love, who don't have a manner to offend him, God, going to evil side.
kuenda kwa machafu. Na Yesu alimwaga damu ili atutakase.
And Jesus shed the blood that he may cleanse us.
Wewe unaishi na uchafu, maana umempa pepo nafasi, hujapenda Mungu.
You live with defilement because you've given a devil a chance in your life.
Desturi ya ukifanikiwa unaingia mahali ambapo waongofu hawastahili kuingia, unalala magesti.
A manner when you prosper, you get to places said people don't get in. You sleep in the guest house.
Haleluya.
Hallelujah.
Desturi ambayo inachukiza Mungu, maana shetani amekufanya mtumwa, umenyang'anywa neno kupenda Mungu.
That's a manner which is offending God so much. Because the devil has made you a slave. You've been denied something, the love of God.
Wewe una desturi gani?
Which man of life do you have?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mahali gani pepo amekufanya usipende Mungu?
Which area has the devil denied you to love God?
Mwambie Bwana jioni ya leo, naona Bwana sina kufanikiwa hapa na pale, na maana hufanyi kazi nami, maana mimi sina kupenda.
Tell the Lord this evening, I see, Lord, I don't prosper here in this other area because you don't work with me, because I don't love.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ana njia nyingi, Mungu ana njia nyingi.